Yaani kupenda vilivyomo ndani kwenu. Sisi hatuna utamaduni wa kupenda, tunafundishwa mavitu ya nje ya nje ya nje, makilimo ya Sudani hivyo. Turudi kwenye mada. Huko tulikuwa tunagusia kwanza uzembe wa nchini. Tunarudi kwenye mada hii tunaosema Abili aliyofanya. Wale wameua kwa kutumia hizi simu za bila chip, wakafanya mazungumzo yao. Walivyomaliza kuua wakarudisha internet, wakasahau kublock yale mazungumzo waliofanya wakati wa uuaji. Hawajui watu, wapo watu wenye akili. Wamekuja watu wakachukua ile system walioitumia, ile system waliotumia baada ya kukata neti, watu wamechukua ile system wakai review, wakarudi nyuma. Hawa watu waliongea nini mpaka wakafanikisha mauaji? Abili kapata kila kitu, kila kitu, kila kitu. Yule aliyeua, aliyokuwa anaongea nao, yani ana voice za wauaji, ana picha za wauaji, ana majina ya wauaji, ana gala la store waliokuwa wanatumia. Jana alivyowaambia ana kurasa 168. Aminini hilo, kwa sababu ana picha za walioua, ana majina ya walioua, ana hiyo mkuu aliyekuwa anaendesha kikosi cha gala lililokuwa na silaha, ana mpaka aina ya risasi zilizotumika, na ameifanyia research risasi inatoka nchi gani, akajua, na ilikuwa ile risasi ni special kwa kupiga mtu au amefanya research. Mnaposikia kwamba ana ushahidi wa kiinternational, mpigie makofi huyu kijana, anakwenda kuikomboa hii nchi, labda tu labda wafanye mambo yao, lakini achomoki mama Zehegi, achomoki. Ushahidi wa kila kitu, kila kitu. Ndio maana kuna jana mpaka akashindwa kuongea kwa sababu kuna ushahidi mwingine alishindwa kuvumilia kuutazama, namna tunavyofanyiwa unyama. Achaneni na ile ya Mange Kimambi, anampigiza mtu kwenye lami, maiti inapigizwa kwenye lami, wanaikanyaga tena maaskari watano. Unyama wa hatari, eti mpaka ngoma vijana walikuwa kwenye kabanda kao wanachukua mpaka ngoma, wanataka waipasue ngoma. Imewakosa nini polisi? Ngoma wanaipigiza hivi ipasuke tu. Vijana walikuwa waandamani, wana burudani zao tu kwenye banda lao, wamechukua ngoma zao wanazipasua, alafu wanawaua. Tutoke tarehe 9. Kijana ameshamaliza mchezo wote, ana ushahidi wa 100% ambao ni correct. Ndio maana amejiamini, amejitoa muhanga. Abili amejitoa muhanga, ameamua kuwa shahidi, ameenda kuwapa kiapo kwenye mahakama ya kitaifa. Kijana mwenye miaka 28 ameamua kula kiapo. Na nyie mnaosema Abili ni roboti ni wajinga. Roboti gani linamjua Mafwere? Roboti linamjua Mafwere? Eti roboti linamjua Wambura? Pumbavu zenu mnayesema ni roboti. Hamna roboti pale, yule ni mtu, na amewaambia siku ya kutoa ushahidi mtamuona, siku ya kutoa ushahidi mtamuona, kwa sababu itarushwa live. Ingawa mimi nimebahatika kumuona peke yangu dunia nzima. Hey, ngoja nicheke kwa mashine. Kuna dadeki mtaipata fresh. Hey. Dadadeki. Na hiyo ni kiapo mpaka nakufa kudaradeki. Hampati kitu. Hiyo mpaka nakufa. Hata mama yangu akija kuambia sitoi. Hey. Hii kuhakikishia kwamba sio robot, ni mtu. Kaeni hivyo hivyo. Kwa hiyo tumpongeze sana huyu kijana, tumpongeze sana sana. Ameumia jana mpaka analia kwa sababu video ni mbaya. Kimaongezi video inasema hivi, kimaongezi bila kuiona, watu waliokusanywa kama vile mnavyoona wakina Nifa wamo kwenye basi lile, basi wanapotoka wakina Nifa, si wanatoka wanaingia mle mle kwenye maasero, kabla mjaingia mahakamani, si mnafungiwaga kwenye kachumba, si mnajuaga zile. Nani hapa alishakamatwa? Mimi nishai kukamatwa huko Mwanza. Umeona, tumefungiwa kwenye kasero.
Sasa mkishafungiwa mle mwenye sero, linakuja hilo li Ameri huyo jamaa wa jana yule tuliomweka picha yake jana, yule Ameri, ngoja nimwangalie kama yupo hapa.
Haj anaitwa Haj Omar.
Huyu hapo, huyu hapo. Alivyowakusanya wakajaa wengi kwenye kale ka lock up, akaanza kumimina njugu kama lambo. Na mnajua mamijegeje yale linaweza likachukua dakika 5 bado zinatoka tu. Jamaa akaanza kuwamiminia njugu vijana wetu wa miaka 19 20, wote wakafa. Ndio maana Abili alilia. Sitaki hata kuliona, ngoja nikarudishe kale katoto walikokaua. Mnaona huyo amewaua watu kinyama. Saizi mpira wanataka kumtupia Wambura, wakati muuaji huyu hapo. Wambura wanataka kumtoa kafara. Hizo za ndani, si mnaijua CCM kama movie la Kihindi. Sasa ndio maana ilimfanya jana akafadhaika moyo, akashindwa kuendelea na maongezi. Kwa hiyo amesema baada mkae muangalie saa, tangu nilivyoongea nusu saa kama imefika mnambie. Lakini yuko chini hapo anawekaweka makopa. Hiyo mimi ndio nawaambia sasa.
Na kitu kingine Sama, Abili ameamua kuacha kuwa mbinafsi. Unajua kuna Watanzania wengi ambao ni wabinafsi kama ambavyo mnawaona mawaziri manini, wanaamua tu wao kuweza kufaidi tu keki ya taifa na kuacha Watanzania wenzao kuweza kuuawa na kuweza kuumizwa. Lakini Abili ni mmoja wa Watanzania, Abili ni mmoja wa Watanzania ambao wameamua kuacha ubinafsi na kuweza kulipambania taifa lao. Tujiulize, ni mafisadi wangapi wa Tanzania mpaka saizi wanakaa kwenye vyeo vya damu hawajasema kitu chochote? Ni wachungaji wangapi ambao wapo kwenye vyeo? Ni mapadri wangapi ambao wako kwenye vyeo na hawazungumzi kitu chochote? Hawasemi kitu chochote kwa sababu tu wanafaidika. Lakini kuna Watanzania ambao mfano kama kina Abili na watu wengine, kina Lusu na watu wengine wameamua kuacha ubinafsi wao na kuonyesha uzalendo wao kwa nchi. Huu ndio uzalendo. Uzalendo sio kusema mama mama matako yako mama mama hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Huo sio uzalendo. Uzalendo ni kusimama kwa nchi yako, kuipambania, kupambania haki. Mtu yoyote anapouawa na ukapaza sauti na kupaza sauti juu ya mtu mwingine, huo ndo uzalendo wa kulinda nchi yako, wa kulinda rasilimali za nchi yako zisichukuliwe na manyang'au kama haya. Kwa hiyo nyinyi UVCCM, nyinyi Watanzania wengine ambao mna uzalendo, sio kusifia rais. Uzalendo sio kusifia kiongozi. Uzalendo ni kukosoa, kuelimisha, kuadabisha na kuishurutisha serikali iweze kufanya mambo mazuri kwa wananchi wake na haki itende mambo mazuri. Huo ndio uzalendo. Kwa hiyo kuna watu wameacha kazi zao. Abili angeendelea na mambo yake, kuna watu wengine wanaopambania haki wangeendelea na mambo yao, lakini waliamua kuacha umimi. Unajua Tanzania tuna ule umimi kwamba kwa sababu mimi nanufaika katika sehemu fulani siwezi kuzungumza au siwezi kufungua, kwa mfano Sama, huwezi kufungua labda platform kama hii kwa sababu tu wewe unanufaika, lakini umeamua kuacha kazi zako. Watu wameamua kuacha nani zao, wanakuja kushare, kuangalia namna gani wanaweza wakaokoa kizazi kikubwa sana cha Kitanzania, kizazi kikubwa sana ambacho kinateketea. Huo ndio uzalendo. Kwa kama wananchi lazima tukane nafsi zetu. Fanya chochote unachoweza, kama unaweza kupaza sauti, kama unaweza kupeleka ujumbe, kama unaweza kufanya kitu chochote kuhakikisha kwamba haki za watu wengine wanapatikana. Usione mtu anaonewa ukakaa kimya, ndugu zangu. Akionewa ukakaa kimya, manake kesho itakuwa wewe. Wazee wetu, ndugu zetu walikaa kimya mpaka tumefika hatua kama hii ya leo. Kwa hiyo lazima tuungane. Nilikuwa nataka tu niongezee kitu kama hicho. Hawa watu walioko madarakani ni wabinafsi, maharamu, mashetani. Hawataki, wanatangulizwa wao wenyewe na matumbo yao pamoja na familia zao, lakini hawatangulizi haki za watu wengine na kuacha ubinafsi. Unaweza ukaendelea sana, nilikuwa nataka tu nigusie kitu kama hicho. Kwa hiyo Watanzania, hiki kizazi tunachokijenga sasa hivi.
Ndo mimi nilikuwa nawaambia kwa mfano mimi naingia mle mle kwenye hotuba za Abil, nitazipigilia sana kuwakumbusha. Habili alimchambua Rostam Aziz hapa, tulikuwa wote. Alimchambua Rostam Aziz. Rostam Aziz ana billions ya madora.
Yaani Rostam Aziz ana pesa kuliko deni la taifa mara mbili ya deni la taifa. Alafu nyie mmekaa tu mnaambia deni la taifa wakati ni deni la Rostam na rais. Amemchambua Rostam Aziz kupitia huko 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 nje kwenye magazeti ya Forbes. Rostam Aziz ni tajiri East Africa. Hii sio kona kona, ameingia kabisa in deep, kamkuta na akaukuta huo mshiko. Na